Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni uja mshikaji wako Alizo Special ambao kuletera vipindi vya kila siku. Usevino ama kwa jero Bazika Media chibula hano hedi tukio mtaani kwetu. Kipindi chetu kinaitwa Mtaani Kwetu ama mumtaa wetu. So mumtaa wetu kulawira mbwani hachimanyizwe na chitegerezwe mwa wantu na wagambe vihi. So hivyo basi kaa hapo hapo uweze kusikia ama kupata mbili tatu kuhusu mtaani kwetu. Tumefika kwenye tukio ya harusi. Harusi hiyo ni harusi ya mjomba wetu. So hivyo basi tumefika kupata jambo. Jambo hilo linahusu hii harusi, changamoto ni nini? So usiondoke kwenye TV yako, kaa hapo hapo. Si mwingine ni yule yule Alizo Special, nyuma ya kamera niko na Adam. Hivyo hivyo basi tufuatilie kwenye kipindi chetu hadi tunapofika kwenye kitchen party baadaye saa 8. Usiondoke hapo hapo ulipo. Chite ukadai kupata mbili ntatu na udai kumanya kwamba mumtaa wetu kuna mbwani. Nodino mfundisho ambajo dikulawira ambao mwe jamii. So abidi tujifunze sana kutokana na issue ino. Issue ino ni issue hulu ambayo ilawira ambayo siku zino mbiri ambayo kujenda sana mwikaya viwa. So sino hala TV yako chikapate mbili ntatu kula mwa wantu wagamba vihi na tukio dino harusi ino sababishwa mbwana duse vino ichimale ha chite ukaone nawe kushuhudia. Niko hapa. So nadhani nimefika kwenye tukio lenyewe husika. So hivyo basi tutajaribu kuwangoja wahusika wako huku ndani, alafu tutakuletea mubashara kabisa hapo hapo ulipo. Hause chibula hedi tukio ambao di ambayo chukua chikapate mbili ntatu kuhusu ya harusi ino. Inono ni nyumba ambao wakwingire ya harusi hivi hiwa. Hivyo chite tukadai kupata mbili ntatu na wadai kumanya wana Bazika chintu gani ambacho wachiwegere na wadai kuona. Odi, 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 odi. Salamu alaikum. Bazika Media, kama vya nongere mara ya kwanza, so jero chibula hano he nyumba ya harusi, nyumba ya harusi yo ya ugeni. Nyumba nino mku kama vino mkuiona na harusi na mbiri ya kwanza iha no mwana chiche no adai kwa adaire kadai ntatu zake. So sasa vino chuya naho jero no engira harusi ndo hino no ni nyumba kama vino mkuona no ambao kujamanya pia kwamba hivyo basi chite chidai kuza utaratibu we nyumba ino na ya harusi ino vifunge ingire na chanzo cha harusi ja kubanika kwake chidai kupata mbili ntatu mwa wantu wano. Jamani, naona kazi inaendelea. Poleni na kazi kwanza.
Asanteni.
Chuwe chiza mkakuza kupata mbili ntatu kwenyu kama wana Bazika Media. Sababu chuwe chatumika na wanu wa mwikaya jamii. Jamii no nyuwe ama nchuwe? So jojosi jambo na dilawire ambao kukale na kaya yetu ama mtaa wetu lazima chishirikishe na wana Bazika kwa mkwe hale vihe. So chiza kwenyu chidai kupata mbili ntatu kwa hanu mkujamanya, nyumba ino mkujamanya, na chanzo cha harusi ino igeuka vihi na duse vino changamoto yake hivyo ikujenda. So karibuni sana madam kachika mbili ntatu mwetangwani na wana Bazika wadai kumanya nywe nywani na wadai kumanya nywe hanu mkujamanya nkama mbwani zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ama chisogereni hano kidogo, chisogereni hano kidogo.
Kwa mazina ni mie Fartuna Jelani Abdalla Shangolo Kaenda.
Ndio.
Mwana unakusola mwana ndugu yangu, mwana abayo. Wa kalerwa mame, kalerwa mwau hana mame, hana tate. Tashukuru kwa Mwenyezi Mungu kole mitihani ya binadamu haikoshekana male.
Ndio.
Kapatwa ni mtihani mkali sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu naye kamgautia Mungu kamrahimu naho tugambe kamfungula mlango mtu wa kheri tu. Kaira lakini machozi yake naye hakuswa. Dunia ino jero haikuonekana hakuna.
Ndio.
Haikupatikana na hakuna.
Ndio.
Chashukuru kaira, lakini naho jero na mndani mwe furaha, kazimiza kale zose zimjihire.
Kwa hiyo nywe mwe harusi ino mwikamani mgamba nywe mwi abayo ama mwimame?
Mie ni kama mzazi, ereke mwana chichi, mwana chirume.
Okay, so Fartuna ama Sista Fartuna ye kama mzazi ereke mwana ichirume. Na labda ya harusi ino mwanzo wake mwana ule ambao naye na soligwe mara ya kwanza, kekala naye muda wa siku nyingahi ndo inaweza kuleta changamoto kama hiyo?
Mimi naona mwanangu kekala naye kama wiki 2 tu, kwa sababu umwezi wake ba ukatimia yeye tayari ndani mwa changamoto. Ichinyume cha harusi cha mwanangu bachionire, me mwanangu bacha chinyume cha harusi achionire.
Hause maybe wanajamii ama wana Bazika Media onga kumanya ya harusi ino mwana chiche yuno ye adaiye kwamba ungeo kigwa ntatu ama mbwanga kaona vintu ambo havikuoneka uko naamua kulekera ntatu.
Japo mwenye siri yake mwinana na, lakini mwenye tatizo anzini mwana chiche.
Kama chiche yada ye ntatu soma.
Mwana chiche ni ada yenda tu hose sirija mwanangu na afisi zena kama mwana eze mwage kwese.
Siri? Kuna siri anoaga
Kuna siri nkulu sana mwanangu alongile.
Siri hiyo labda mwana huyo akugambira wewe siri kama mama amekagambira mabayo.
Kailonga baada mwana chicha kalete matatizo ndo abwirane mbele ya umma, kailonga siri anifisize mie mwa kama mzazi wake. Kaifisa fisa lakini hasa ikaone. Hausi mwanchuno kang'ang'ani hawanka choro siku munga kamona aike siri yake kwa ina mieba na nkavumilia ina mkazangu hali yake na nino.
Wanabazika Media. Hapa kuna jambo. Jambo hilo wacha tuingie chini kabisa machingire hasi dikolongo. Chidahe kumanya mbwani tatizo ambalo lisababishe mwanachiche yuno ambaye adai ntatu mumda ni mwezi huo hunatikusira. Isababishwa mbwani ama na kuna watu ambao kunyuma kwake simanyize homanyize. Ngoja chidahe kumanya mbire ntatu kula kwa mame ade kuchigambira ama kuna mtu ambao na mawire mwana nanyirikana ama nakabda ntadata agachi. Chuya na kwenyu. Chochwa kumanya mbwani umwana chiche yuno ambaye asoligwe mara ya kwanza. Yani wagamba kwamba chanzo chake adi akadai ntatu yake ino na kuna mtu ambaye kunyuma ama nakakanta na mgosi ama mgosi na nuyu uno tu mwana tu naomba mgamba mwanenyu.
Kwa mada ya mwana chiche kaunga kuhalalisha tu ndoa yake, lakini mwenye nana rafiki yake na namgosiwe kando.
Okay, kwa hiyo yamaanisha yeye na ana mpango wa kando.
Na ana mpango wake wa kando.
Jamani. So mie kwanza ngoja nilawire hano kidogo hakunga kuna kuchiza chilawe ni kuchiza sana kwa moto. Chintu ambayo anangagamba kwamba wazazi chijifunzeni kwamba kila mtu ama kila mwana ni kwenye mtu yakunga kwanza. Kwa sababu tayari ino mfunzo ambao dilawire na bado china vingi ambacho adachikapata mgati mno. So mwana chiche yuno kadai mwenye ntatu zake halazimishwe male, lakini kumbe nana mpango wake kando vihiva Nivyo zisoere hamame vihiva hivi ikana mia hao sino hala TV yako bado achidai kupata vintu vingi kuhusu kwa mame vihiva.
Wa kando.
Kwa hiyo kwa usevino hano mwiri usevino ngakuza swali no ambao nyumba mkuzenga arosino nduhu mwana chiche yuno ni ntuhu soma.
Mwana chiche yuno sasa nachokumsharahira nyumba ino ni mtuhu ambao uyo naye chimuza kama luvino sinaleta shida kama ino. Uyo hata chochote chimrizi maana chiishi naye chimuona vedi kabisa ina mwana chiche tulie hana wasiwasi mara 20. Hana wasiwasi kabisa na akakubali kwamba kusoligwa ni nyumba yuno.
Labda swali jangu daza gavino mwana chiche yuno sema kusoli gose vino karize mwenye kama mkono.
Karidhia mwenye mwana chiche na hana furaha na ndoa yake.
Bwana, mwana chiche yuno karize mwenye kusoligwa na Abduseni sababu kaona kwamba Abduseni kalumira zaidi viva. So nawe tongera message ino ama tongera clip yetu ino. So maumivu yeyu kumwe dunia kama viwa. Ngoja kakosha kalemerwa ni mvere kulawira mtuhu vi mvere viwa. So nyagamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela ka hapo hapo bado tutazidi kukuletea. Tunakuletea ndani kabisa tuweze kujua tatizo mbwani. So hivyo basi arosino kwa jero ndoa ifungwa kala duse vino.
Ndoa ifungwa kale mpaka kuna macha harakisha tijamanya hake nyumba wenyewe aanze kujivinjari yani.
Haya bwana, tunashukuru sana mama. Labda unawaambia nini? Unawaambia nini ambao wanakutazama sasa hivi? Kama Wanabazika Media, Wanabazika Media wagambira mbwani ama wawashauri mbwani wadahe kutoza nao marandu jambo kama do disekula ira mwijamii.
Awali ya kwanza wazazi wenzangu na niwasisitizie kwamba wazana wetu na tuwafunze tabia zedi. Ino kama ino ni zarabu ambao hata yeye mzazi mwenyewe tayari kaundika sura mbaya kwa watu. Hata muvi anaweza kubasi nyimbo mtu mgwe waje wavunire nyumba ama waje wamanye ndoa yao kwa mwezi umwe wabalange ndoa tayari kujikia kale mhuri hii. Na chifunzo wazana wetu tabia zedi. Na mgosi nene hukumunga kabla sina tukuswa malingo awenyi. Gamba mame mgosi uno sikumunga ili sina soya cha wenyi. Kwa sababu mndu mwenye shilingi yake va kuipata imanyize ni Mnungu. Na iva kuzenga na mpaka kapate dibati bato sio chima shilingi 1000 mtu chima 300 iva apatire kama nyungani Mwenyezi Mungu. Sio mndu ajera harashi yake alafu Jumamosi wajirigwando wa Jumapili wazanonga kwa sigwa. Sio vedi male chi wazazi kama wazazi wazanaye tunachuwafunze tabia zedi. Na chindu chino iva kuchunga kabla ya harashi na tukuingira alonge ina michindu chino sikuchunga sio lazima.
Haya.
Ahe.
Jumamosi sio wasoligwa, Jumapili wagamba nasigwa.
Ama nhani ntatu zangu. Hiyo ni tabia hiye ama ni tabia amba wachuwa zigwa kamba mwiko. So hivyo basi, chashukuru zaidi na chidahe kupata mbili ntatu kwa watuhu.
Kiraho ni mwiko chindedi ni mwiko chindedi ni mwiko.
So mame gokani na siku njema, mnaendelea ni kumwandalia mwana wenyu nyumba yake kama hivyo mkuipamba, na wanazidi kumbariki na wanazidi kumhoza pia basi. Hivyo basi, shauri hakuna kwetu na unajua tashukuru.
Haya.
Bazika Media, kama hivyo tero chiza chipata mbili ntatu na bado na chidahe kuita wana chizidi kuita mama kichempati samnane. Sinuhala hii TV yako wala sinuhala kipindi chetu. Na chizidi kuka na wenu kupatana vingi, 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 vingi na vingi. Nochonga kumanya gharama ya mwana chiche ujambo asigwe na shilingi nyingahi, chito ukategereze.